Kuwa kiongozi wetu wa hii Mlima Kenya, sababu wengine wanakutana wanaongea mambo ya kutengeneza na kwenda mbele kwa nchi zao ama majimbo yao. Makarina amesema ya kwamba ni muhimu ukae na watu wa hata wao wa Azimio. Ndio Makarina anasema ni mzuri, mimi nakubaliana na wewe naibu wa rais, ongoza hata watu wa Azimio, tuwalete pamoja, tuongee na wao pamoja. Hii Mlima Kenya, ile kura tulipea naibu wa rais wetu 87%, sababu 13% ilipotea sababu ya Makarina na Mpuru na wale wengine. Tulete hii 13 tuunganishe iwe 100 wakati tunaenda miaka ile ingine.
Your Excellency, naona wengine wakiongea kule wanajaribu kusema wewe ndio uko na shida, wanapelekwa maendeleo na serikali yetu ile tulichagua, alafu wanaenda kwa magazeti kututukana indirect. Hatutakubali. Mimi kama mheshimiwa Bole, mimi I can tell you for a fact, uko wewe ya 100% shareholder na wewe ni wetu, na mimi najua hapa Meru 100% hii ni nchi yako, na utawale, tembea na miguu. Kama hutaki kutembea na miguu, nitakupatia slippers.
Wakati Mheshimiwa Rais anashikanisha Kenya nzima, itakuwa kazi ngumu kama atashikanisha Kenya nzima tena akuje kutushikanisha sisi. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye rais wa hapa Mlimani. Shikanisha sisi na hapana ogopa. Na hiyo biashara ya kushikanisha, watu wa gazeti waandike, watu wa redio waandike, usiwache, usiwache na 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 usiwache usiwache na usiwache, ukanyangia hapo hapo na uendelee hapo hapo, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu kutoka Nyandarua, kutoka hapa mahali pote, wewe ndiye kiongozi wetu. Usipotushikanisha tutatengana.
He is the undisputed leader of the region and the deputy president of the Republic of Kenya. Sisi tunakupenda, tunakuenzi, tuko nyuma yako na tutakuwa hapo ngangari kulingana na mwelekeo wako.
Kwa hivyo tuna hope, na kama tuna hope, mambo ya kutingizwa na mambo ya nje, wachana na mambo ya nje ile inaandikwa na magazeti na hiyo ingine.